Mama Lemi. Mama Lemi eh.
Abe, naja jamani.
Wanakula hata kama mchana.
Wanakuchanganya changanya kwa mchuzi nyanya na biringanya, wanakubirua birua, wanakula hata kama mchana, wanakuchanganya changanya kwa mchuzi nyanya na biringanya.
Mama Lemi eh.
Baba Lemi. Ah, samahani, watu walikuwa nafanya kazi hapo nyuma. Ah, habari za asubuhi.
Ah, zangu shwari, sijui zako.
Ah, zangu pia shwari, lakini kama zako shwari busu je?
Ah, njoo basi, njoo. Mama Lemi. Umependeza eh?
Asante.
Imevunjika.
Sijaona, sijaona.
Mama Lemi.
Abe,
Hivi Lemi bado hajaamka?
jamani Baba Lemi, ni mapema sana, wajua mtoto bado analala.
Eti mapema? Mapema gani? Mapema ina sugi yake, akija kuamka kumesha pambauka, atakuta wenzio wameenda nayo.
Lakini Baba Lemi, kitoto hiki chenyewe bado ni kidogo, sivyo? Kikijanjaruka halitakuwa na budi ila kuondoka mapema. Hivi alivyo hata hajui maana ya simu mume wangu.
Haya, wewe mdekeze tu mpendwaji.
Wala simdekezi tena.
Ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Haya, masomo yake vipi?
Ah, hakufanya vibaya katika mtihani wake uliopita.
Ah, kwa maana gani?
Nakwambia ana alama nzuri zaidi kuliko hata mtihani wake ule mwingine.
Ah, alishika nafasi ya ngapi?
Ya 20.
Ya 20.
Naam.
Ya 20.
Naam Baba Lemi.
Alafu unadiriki kusema eti amefanya vizuri.
Baba Lemi, alama ndizo za muhimu.
Eti alama mwifu.
Baba Lemi, alama ndizo za muhimu.
Ah, eti ameshusha nafasi darasani akapandisha alama.
Lakini Baba Lemi, wajua alama ni kitu cha maana sana.
Ah, afadhali angepunguza alama akapandisha nafasi darasani.
Lakini Baba Lemi,
Hamna cha lakini bwana wewe. Wewe hutaki tu kuona mwanao anazidi kupita na wenzio kila kukicha. Na kila tunapolizungumzia hili unarudi pale pale kwenye alama. Ah, heri zipotelee pote. Huyu sasa ameshakuwa mbumbumbu wa kutupa.
Kwa moto Baba Lemi. Mimi naona mtoto amejitahidi kadri uwezo wake, japo kweli hajashika nafasi nzuri kama zamani.
Ah.
Juu ya yote, mume wangu anaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Ni mara ngapi ametuzwa shuleni kwa kuwa mkweli?
Ah.
Ha? Yaani sisi tunajaribu.
Mama Lemi umeninyonga sana.
Sasa
Mama Lemi, kila tunapolizungumzia hili unarudi pale pale kwenye Majaliwa.
Abe.
Sasa umemalizia kule unyonge.
Hey, ndio nifanye nini mimi? Ha? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge Baba Lemi. Ninajua maana ya bidii. Vile vile ninajua kwamba bidii haifaulishi kila jambo, sivyo?
Haya, mke wangu, kwa hiyo wanionaje?
Umependeza.
Nimependeza.
Umependeza, nakwambia huwa na waridi kando.
Asante. Acha mimi nikaondoke sasa.
Ah, mara moja hii. Ah, umekunywa chai?
Na nishapata kiamsha kinywa kitambo eh. Nataka niwahi kabla ya msongamano. Wajua kazi imekuwa nyingi sana ofisini.
Ninajua hiki ni kipindi kigumu sana.
Eh.
Mashirika yanazidi kupunguza wafanyikazi ili hali kazi ni ile ile. Yaani kwa bora punda afe, lakini mzigo ufike.
Nakwambia Mama Lemi, tumekuwa chambo kwa siku nyingi sana eh.
Kweli kabisa.
Haya, acha mimi nikawaje.
Haya basi,
Ah, kwa heri.
Baba Lemi.
Na?
Ah, kuna jambo ambalo ningependa kukueleza.
Aha.
Unavyojua mama yu mjini na ni mgonjwa. Ningeomba tumtilie pondo ili aende akaangaliwe na madaktari.
Neema, nilishakwambia mizigo ya majukumu yangu ni mingi.
Mume wangu, ninajua Baba Lemi, lakini ujuavyo maradhi hafai kufugwa, sivyo? Hii itakuwa ni kuyalea na madhara yake yatakuwa yanaongezeka.
Ema, wewe unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo kwenye benki kujenga nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani. Wenyewe hapo waniumbishe hivi eh? Eh?
Nyumba gani?
Nyumba hii.
Ona hapo.
Mkopo huo haunipi amani.
Alafu wewe mwenyewe ulikazana sana mimi naende boarding school. Tena shule yenye gharama. Sasa pesa zingine mimi nitatoa wapi?
Mtoto wa kwanza anapaswa kusomea shule ambayo ikupa wasiwasi wowote. Ni fahari iliyoje mtoto wetu kusomea shule kama hii ambayo inakupa matumaini siku baada ya siku.
Mimi wajibu wangu kama mume nautimiza, sio? Sinautimiza?
Naam.
Je, sinunui chakula?
Wanunua.
Mavazi je?
Sijavaa.
Asi amevalia? Amependeza tena.
Kabisa.
Haya, hivi majuzi nimemnunulia gari jipya kabisa. Niko pale nje nimemnunulia. Kwa hiyo sasa mbona mcheche wa fadhila? Nilishakueleza kwa mzigo wa familia yangu unatosha kunihangaisha.
Bunju,
Ningependa kusaidia lakini siwezi.
ninaomba tu, alafu hata nitakurudishia mwisho wa mwezi.
Ah, wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo mimi. Kumbuka mshahara wako sikuombi wala sikupangia, utakaopangia ni hiari yako. Hivi majuzi nimekununulia gari jipya kabisa, shughuli utakaloipangia ni hiari yako. Afadhali wewe una kazi, wewe si kama hawa wanawake wengine ambao hawana kazi wala kazi. Tangia hapo nimekupa ikibali ya kuinua familia yako kupitia kwa mshahara wako. Sijateka wala kuumia. Majukumu unayofaa kujitoka wewe, nimejitwika mimi. Mama Lemi, kwa haya yote nimejitahidi sana kuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama wewe vile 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 hapo ulipo umenielewa.
Haya basi, mume wangu, yote hayo nimeelewa.
Asante. Haya, tangia hapo nimekuambia mipaka ya mahusiano yetu. Unafahamu vizuri kuwa katika nyumba hii hatuwezi kuishi na wazazi wako au wangu. Mila na desturi zetu zina mahala pake.
Bunju, umesahau kwamba wewe ni kitina mimba na mimi ndiye mkubwa kwetu.
Naam.
Safari za wazazi wako ziliishia kwa ukubwa wako na za wazazi wangu zitaishia kwangu.
Mama Lemi, nawe umesahau kwamba huyo mkubwa wangu nayemzungumzia ana chumba cha wageni mbali na nyumbani. Hata wazee wake walipokuwa hai hawangeridhia kuja kuishi hapa na sisi. Haya ndio mafundisho ya mila zetu.
Mila zipi hizo, Bunju? Ha? Hazina thamani wala nafasi katika dunia yetu ya leo. Wapo wazazi, Bunju, ambao wanaishi katika nyumba moja tena ndogo tu, Bunju.
Mama Lemi, hata tukilijadili hili siku nzima, jua lichomoze liangaze, maneno haya hayataniingia. Heri ni waya.
Haya basi, kwa heri.
Haya. Ah, njoo nikuage kwanza. Mama Lemi tena.
Na mtanionyesha kwa hii kitabu penye wamefanya hivi. Eh?
Wakati mwingine dunia hufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo masafa marefu.
Au watanionyesha kwa hii kitabu penye wamefanya hivi.
Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kwamba safari bado ni ndefu na hutaki kufika kama umechelewa. Basi unatulia, japo ndani una wasiwasi. Hutulii, lakini huwezi kushuka, maana safari itaganda. Kwa hivyo unajitahidi, japo wakati mwingine wenzangu, utajikuta umekumbwa na uchovu, shaka na tuhuma. Bunju, mume wangu Bunju amejitahidi sana sana sana, lakini sidhani kwamba ananielewa kama zamani. Mama yangu mzazi ni mboni ya jicho kwetu, ananihitaji katika kipindi hiki cha lala salama. Mwenzangu, ni msaliti kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Mwanangu,